Na wala usioneshe dharau ya upande wako mmoja wa uso linnasi, kwa watu. Usioneshe kubeza kwa upande mmoja wa uso wako kwa watu, usioneshe hali hiyo. Wanamume wasithubutu kuwadharau wengine. Yawezekana hao wanaodharauliwa wakawa ndio watu muhimu na bora kulikoni wanaodharau. Upande wa pili, hata wanawake nao wasiwadharau wanawake wenzao. Yawezekana kuwa hao wanawake wanaodharauliwa ni bora zaidi kulikoni wanaodharau. Tusidharauliane. Akaongeza doti Allah mbele, alisemaje? Wala tanabazu bil alqabi, ndio hivyo, sio? Na wala musipachikane majina mabaya, yaani kwa sababu mulikaa naye mara moja, tumbo lilichafuka pale mlipokaa kajamba mara nne, kutoka pale mnamwita oya ushuzi vipi? Yaani ndio jina lake lishakuwa ushuzi. Mnapeana majina, oya changono. Yaani mtu anaitwa nani? Sisemi chanongo, changono. Mzee wa mitongozo, cha pombe. Msipachikane, hazina idadi. Hapa Maputo wapo watu wanaitwa hazina idadi. Unajua nini? Bangi hizo zinavutwa hazina idadi, kibidi 100, 100, 50, 50, 60, 60. Ndio nini? Hazina idadi. Majina mabaya. Nyamitusi, vipi niambie Nyamitusi? Haya majina mabaya Mungu, hata kama mtu kweli ndiyo kweli anakosea, lakini msimrasmishe mbele ya Allah. Maanake vile mnavyofanya katika hadithi kule Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema masahaba, antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ndio mashahidi wa Allah hapa duniani. Hata kama ndiyo kweli analewa, lakini tena msimrasmishe. Nyinyi kazi yenu kumtakia kheri, kumuhurumia na kumpa nasaha atoke aliko. Wala tanazu. Kwa nini? Bisalismul fusuqu badal iman. Ubaya wa majina ni jina linalotafsiri uchafu wa tabia. Bisalismu alfusuqu, sio hivi eh? Baya mno katika majina, baya mno katika majina. Ukihesabu ni jina gani baya sana? Bisalismu. Baya mno katika majina alfusuku, ni jina linaloashiria ushenzi. Mzee wa kuoa sabuni, yani ndio rasmi jina lake hilo, mzee wa kuoa. Haiwezekani. Bisalismu. Baya kabisa katika majina ni lile jina linaloashiria ushenzi, baada al-imani, baada ya kuwa tayari mtu kashaupokea Uislamu, apate majina mazuri mazuri. Tena kuonesha hili jambo Mungu alitaki dharau, kupachikana majina mabaya, Mungu kuonesha hataki, anasema waman lam yatub faulaika humu dhalimun, wasiorudi kwa Mungu kwa tabia hii ya kuwaita wenzao majina mabaya na kuwadharau wenzao, hao ni madhalimu, wanajiharibia wenyewe mustakbali wao siku ya Kiyama. Ni madhalimu, yani tunatakiwa tutubu kama tuna vitabia hivyo vya dharau na kuwapachika. Maanake kuna mtu ya kazi yake kupachika watu majina mabaya tu. Haya mambo hayatakikani. Sasa Allah anatusimulia kisa cha baba wa kweli aliye na mapenzi ya kweli kwa mwanawe mzee Luqmani, anamwambia wala tusair khaddaka linnas, usioneshe dharau kwa upande mmoja wa uso wako, linnasi, kuwafanyia watu hilo, usiwafanyie wenzio. Na hakuna mwanadamu anayeijua kesho yake. Inawezekana yule unembeza na kumdharau, laweza kukutokea jambo kesho, kesho kutwa, hata ikawa mwakani, akawa ndiyo msaada wako kwenye tatizo lilokufika.
Wakati wewe mwaka jana ulimdharau, ulimbeza, ulimtupa, ulimuona hana maana. Wa fi'lan inawezekana yule uliyemkumbatia sasa ndio anakwenda kuja kuwa adui wako mkubwa, anakumaliza kwa watu. Wewe ndio ulimuona huyo nani ndio wako. Wala tamshi fil ardi maraha, na wala usitembee katika dunia hii kwa majivuno, kwamba we vyovyote utakavyokuwa. Wala tamshi fil ardi, ai wala tamshi fi nawahi al-ardi, usitembee katika maeneo mbalimbali ya dunia, Mbagala, Kinondoni, Ilala, umekwenda Tegeta, umekwenda wapi, kila unapokwenda wewe jiweke kuwa ni normal person tu wa kawaida tu. Niliwahi kusema hapa siku moja, yani kuna watu Mungu amewajalia wanaiweza kidogo Irshadul Muslimina na Safina. Kaingia msikitini anataka paka wale waadhini maimamu wa msikiti ule wamjue kwamba yeye na yeye anajua Safina. Basi akifika kwa nguvu, astaghfirullah, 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 astaghfirullah alaliya, ndio anatoka kwenye udhu, watu wote wamuone kwamba kaingia bonge la mtu. Qad qamati salatu, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, aqamaha Allah adama. Sio yeye imamu hapo, yani anataka kuwaonesha ikiwezekana mpeni yeye muone show. Aqamaha Allah wa adamaha ma damat as-samawati wal ard waja'alna min almuslimin, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Ndio anakuja tena kwenye safu hapo. Acheni hizi habari bwana. Wala tamshi fil ardi le marahan, musitembee katika maeneo ya dunia kwa majivuno, musitishe watu kwa vile mulivyo navyo. Wala tamshi fil ardi maraha, acha kutembea kwa unyangema. Oya nabii wenyewe wakati mwingine wanashika kabisa huku mbele, ya mwana nabii mwana. Wala tamshi fil ardi be normal. Musitembee katika mgongo wa ardhi kwa majivuno na kibri. Iwe ndiyo maumbile yako kutembea hivyo, sio makusudi kutisha watu na nini. Wewe bwege, wewe sogea huko wewe. Wewe vipi bwana? Yani hata watu wakitembea wasipite karibu yako. Kuuliza nini? We ndio mbabe wa Kinondoni. Wala tamshi fil ardi maraha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin. Hakika kwa nini Mungu anakataza hili? Hakika Allah jalla subhana hampendi kulla mukhtalin, kila mtu mwenye kuishi kwa majivuno. Kulla man, kila mwenye kuishi kwa nini? Fakhurin, fauli hiyo mubalagha hiyo, tena mwingi wa kibri. Fakhurin ala wazni faul, kila mwenye majivuno. Fakhurin, mwingi wa kibri, Mungu ampendi. Tafsiri yake nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mtiifu na mnyenyekevu. Ukitaka upendwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mnyenyekevu. Yaani unatembea tena na kofia unanengua namna hii, ndio shehe makusudi. Haya majivuno, kibriki. Napi kofia inavaliwa hivi? Tena wengine sio hivi, hii inachongoa hii. Unajua hii yangu fupi, sio katika zile. Inachongoa, inaweka kinani kimlima hivi, alafu inawekwa hapa. Hiki kibri. Au mwingine anavaa kwenye komwe kabisa namna hii. Hiki kibri.
Wala tamshi fil ardi marahan, na wala usitembee katika maeneo mbalimbali ya ardhi kinyangema, kwa majivuno, kwa kibri. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhurin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hampendi kila mwenye majivuno, kila mwenye kuishi kwa majivuno, fakhur, mwingi wa nini? Wa kibri. Yako majambo hufanyika kwa sababu lakini kuna asili yake, au sio? Mfano sauti. Sauti ndiyo hii ya kawaida, kila mmoja na ilivyo hii ya kawaida. Ukiona inapanda basi kuwe na nini? Na sababu. Na mwendo ni ule wa kawaida, ukizidi kuwe na nini? Na sababu. Waqsid fi mashika, kuwa katika hali ya kati na kati. Waqsid, kuwa katika hali ya kati na kati. Fi mashika, katika nyendo zako, katika tembea yako, kuwa na sura ya kati na kati. Usitembee tena nyonde nyonde kama vile mzee au nini, na wala usitembee kwa fujo. Waqsid, kuwa katika hali ya kati na kati, fi mashika, katika nini? Tembea yako. Maana yake nini? Ikitokea sasa kuna sababu ya kwenda kwa kasi, hapo ndo utakwenda kwa nini? Unless otherwise, tembea kawaida tu. Waghdud min sautik, lakini pia shusha sauti yako. Ukiipandisha sauti iwe kuna eneo la kupandisha na kuna sababu. Sio wakati wote wewe unapayuka tu unapayuka tu. Si ukaombe kusoma adhana misikitini huko? Basi hata ukikaa na wanao unazungumza nao, umekaa sebuleni, watu mpaka waliokuwa nje wanakusikia. Kumbe mnatia story ya kawaida tu. Utafikiri banda la kuku la kienyeji. Waqsid be fi mashik, kuwa katika hali ya kati na kati katika tembea yako, unaonesha utiifu. Lakini pili, waghdud min sautika, shusha sauti yako. Inna ankara al-aswati la sautul hamir, katumia idafatu sifati ila al-mawsufi litaakidi madhmuni al-jumla. Hakika mbaya zaidi ya sauti zote la muzahlaka. Hakika mbaya zaidi katika sauti zote, kuna sauti ya tongwa, ya kisosi, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya mwanadamu. Na huyo mwanadamu kuna sauti ya kidumedume, kuna sauti nyingine ile ya wale wengine na nini. Hizo zote zaitwa nini? Sauti. Lakini inna ankara al-aswati, hakika mbaya mno ya sauti zote, la sautul hamiri, hakika kabisa ni sauti ya nani? Ya punda. Maana yake wewe usiwe una sauti ya nani? Ya punda, kwa sababu ukileta ile mpayuko mpayuko, sauti yako itakuwa kama ya punda, na punda sauti yake ndiyo mbaya mno kuliko ni sauti zote. Usijifananishe na punda. Inna ankara al-aswati, hakika mbaya zaidi ya sauti zote, la kwa hakika sautul hamiri ni ile sauti ya nani? Ya punda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amegura kwenye kisa cha mzee Luqmani na mwanawe, anarudi mwenyewe kuongea na almushrikuna aljahiduna. Sasa anasema na washirikina, alam tarau, wa fi qiraa alam yarau, bitai alfawqiyya wa bilyai tahtiya. Alam tarau, aidan naqra Alam yarau, alam tarau. Akiamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale makafiri wana akili timamu. Ndio maana anasema nao alam tarau, na istifahamu itakuwa litaubihi wa takrir. Kinachowafanya mumshirikishe Allah, kinachowafanya mumkufuru Allah, kinachowafanya mugome kumuabudu Allah, kwani ni nini? Alama zake Allah muzioni? Alam tarau, hivi hamuoni nyie? Nyie hamuoni nyie? Anna Allaha sakhara lakum, hakika Allah amewadhalilishieni ma fi samawati wa ma fil ardi, vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa wapi, amewadhalilishieni. Wewe unavyofikiri tunamchinja ngamia, ng'ombe, hivi wale wakiamua wanachinjika wale? Kama Mungu akisema sasa ngoja niwaoneshe ung'ombe wao sasa, watavunja kila kitu. Na ng'ombe wakati mwingine Mungu kama vile anampa ilhamu, akiamua kupiga teke anapiga maeneo muhimu. Waulize waliobahatika kupata na mateke ya ng'ombe, anapiga maeneo ya muhimu, apigi kwenye kucha, piga kichwani, tumboni, kifuani na hapa reception. Na wengi ndio wanapigwa hapo reception, teke la ng'ombe hapo na la punda. Watazameni waliokuwa wale watu wa nini wale watu wazi katika maeneo ya mbuga zile. Hivi kule nyinyi hamuoni kuna akina nyati kule, simba, fisi, chui, nani? Lakini nafika wakati wanacheza nao. Niliona moja katika mtandao, jamaa anacheza na chui, anacheza naye ile nini, sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi. Mungu kaamua tu. Hata wewe uliyebahatika mkeo mwingi kidogo mwili, ana mwili mkubwa kidogo, ana kimo, kama Mungu si kumsakhirisha ungepata? Hawamunielewi. Mungu amemshusha yule kwa ajili yako, anaamua sasa. Na mlango wenyewe ungevunja, unakula ngumi moja, uteke moja, unadondokea sebuleni, urudi tena chumbani. Lakini vyote Mwenyezi Mungu amevishusha kwa ajili yetu. Kiburi chetu kinatoka wapi? Alam tarau, hivi hamuoni nyie mafedhuli? Anna Allaha, hakika Allah Mola wenu, sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, amewadhalilishia ninyi vilivyomo mbinguni na ardhini. Mnawasikia watu wanakwenda angani, sijui wanafanyaje. Unafikiri kinachotokea ni nini? Sakhara lakum, akiamua kutaka kuonesha umungu wake hakuna atakayerudi. Na kwenda uendi, unakuwa kama jiwe tulikirushwa juu unadondoka. Lakini watu wanakwenda angani, na sisi wengine tukibahatika kupanda ndege yoyote, sasa ndege ile au ndege hii yoyote utakayopanda, unajua mwenyewe ndege gani tena. Unajiona unazunguka unatufutufu kule, alafu unarudi. Sakhara lakum. Tena wa asbagha alaikum ni'amahu, wa asbagha alaikum le jamu ni'matun ni'amun, akazijaza na kueneza kwenu neema zake mbalimbali. Wa asbagha alaikum ni'amahu, akazijaza na kuzieneza Allah subhanahu wa ta'ala neema. Wewe kwa kichwa chako kisichoweza kufikiri vizuri unaweza ukaona vidole hivi vimekaa tu kama vijiti, havina maana yote, lakini na hivi vidole navyo ni neema. Angalia unapofinya ugali, angalia unapofinya wali, vidole vinafanya kazi gani? Eh bwana wewe, vidole vina kazi nyingi bwana wewe. Vidole neema. Macho neema. Unajisifia una mke mzuri, umempataje? Si ndio limeanza kuona jicho? Macho neema. Na ukikaa unasema mke wangu ana sauti nzuri, nini hiyo? Neema ya sikio hiyo. Eh bwana, mpaka imidude iliyokaa ndani migumu migumu mnaita meno, neema. Angalia namna unavyoisaga nyama. Kuna miwa huku, ingekuwa hamna meno ungekulaje miwa?
Tungemung'unya kaa pipi. Yani kila kitu Mwenyezi Mungu asbagha alaikum ni'amahu. Lakini hata vyakula Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatufanyia yawe majani tu kama mbuzi, akaweka vyakula vya namna mbalimbali. Hizi zote ni neema kwetu. Anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Maana hiyo zote hizo Mwenyezi Mungu kwa maksudi alileta maji kutoka mbinguni. Yale maji yakachanganyika yakakolea katika ardhi, kisha akaipasua ardhi miche ipate kutoka, akaipasua akaipasua, faambatna fiha habba, tukaotesha katika ardhi ile nafaka, mbegu mbalimbali, mchele, mahindi, maharagwe, kunde, habban, lakini wa inaban, na aina nyingine ya vyakula, mizabibu, wa qadban, vegetables, mboga mboga mbalimbali, mpaka mlonge, mboga ya matumbi na wangindo. Mlonge mnaojua majani yake yananuka, lakini wenyewe wanasema tamu hiyo. Mi Mungu hajanikirimu kuila siku moja. Qadban, mboga mboga, hata sunga wengine wanaita chunga katika majina. Nyinyi wengine mnaita nini kwenu? Kuna sunga, mchunga eh? Mchunga Bakari, mchezaji wa zamani huyo. Nyingine jina lingine ndio hiyo hiyo chungu, shekhe, hizo dawa ya ukurutu, lakini mboga. Katika mboga mboga, bange. Bange mnalijua bange? Skanka. Maana bange nayo lina anwaa minha skanka. Siku hizi watu wana ubunifu, wanatengenezea kashata. Unaona mtu anakula kashata, kumbe anakula bange. Dunia inakwenda mbele shekhe, watu wanakula bange kisilence. Unaweza kumwona mtu atafuna kashata, ustadhi vipi? Ah, kashata. Innahu la bangen mubin. Wa qadban, basi bange nalo kuna mahala ni mboga nzuri kabisa. Sasa ukutane na mtu anayejua kuyapika majani ya kunde, majani ya maboga, akayaweka yale barabara kwa nazi, shekhe. Allah. Usishtuke kwa njaa, kwa sababu saa 7 hii. Yani tunasifia wa qadban, mwingine anashtuka kwa njaa tu, kashaanza kujirambia. Njaa nayo shida. Wa qadban. Wa zaitunan, na mizaituni, matunda hayo eh? Wa nakhla, na nini? Na mitende. Ukija kwetu huku unakutana na michikichi, minazi, machungwa, mapera. Hayo yote ni baada ya Mwenyezi Mungu kumimina mvua na kuipasua ardhi. Mataan lakum wa hayo yote ni kwa ajili ya burudani na starehe kwa ajili yenu wanadamu. Mungu kafanya kwa ajili yenu, lakini sio nyinyi tu, wali an'amikum, na kwa ajili ya mifugo yenu. Mnaonaje mtama si tunautumia sisi na njiwa tunawapa, ndio wali an'amikum. Ndio katika an'amu wanaingia wanyama, wanaingia na ndege, ndio maana ya kufasiri na mifugo. Alam tarau anna Allaha sakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ard wa asbagha alaykum le ni'amahu, akajaza na kueneza kwenu neema zake, dhahiratan wa batina. Kwa neema za wazi ukiona sema ile neema. Kwa na neema za wazi shekhe, katika neema za wazi unamuona mtoto mwenyewe umekaa, mwanao kalala pale, mwanao, ile neema ya wazi unafurahia mwanao kapumzika. Neema ya mkeo, neema ya babako, neema umeona umekaa pale umepumzika, kama ndo unasoma Qur'ani na wewe unamwona babako naye kakaa kwenye kiti raha kabisa, mama yako kapumzika pale anatengeneza mboga. Zile zote ni neema Mwenyezi Mungu amezieneza kwetu, neema za wazi. Sauti na umeme huo umekatika, lakini mpaka kule mnasikia sauti.
Neema hiyo. Mungu angeziba koromelo yenyewe, sauti hapa zingekuwa zisikike. Lakini Mwenyezi Mungu asbagha alaikum ni'amahu dhahiratan wa batin, neema za waziwazi na zile neema za siri za ndani. Kuna neema za ndani mnazijua wenyewe, usijifanye uelewi, nyingi tu eh? Angalia raha ya qiyamu laili, neema ile sio neema? Namna unavyopata raha kwenye qiyamu laili, kisimamo cha usiku, eti eh? Nanielewa Mungu huyo. Alafu ukiangalia kuna baadhi ya vitu Mungu kaviwekea mambo fulani yani kitu hiki ndo kinasumbua watu hiki, ile neema. Laiti Mwenyezi Mungu angekuwa hajadhihirisha hali yake alizozijaza, alafu ingekuwa unachomoa unafukua chini, alafu unaweka mezani unauza, unaambia mtu 15,000 anunui. Nyinyi mnanielewa? Lakini haya, kama mnaelewa. Lakini wamina nasi, wapo miongo. Huyu fundi TANESCO si tunasoma inaitwa fundi wake ha? Ah. Wamina nasi, na wapo miongoni mwa watu tuliokuwepo hapa, watu si watu, na wengine wapo nje huko, si ndio hivyo eh? Sasa katika jamii ya watu, man yujadilu fillah, wapo watu wanaleta ngenga kuhusu Mungu na mambo yake. Kuna watu wanatengeneza ubishi, yani vitu vya kubishana. Tuna mpira tunaweza tukabishana eh? Tuna siasa tunaweza tukabishana eh? Lakini mtu anaamua kwa makusudi mbishano wake yeye anauleta dhidi ya Allah na mambo ya Allah. Man yujadilu fillah, analeta ngenga na mjadala kuhusu Mungu na mambo yake. Yani we Mungu usimjadili, mwache tu. Tena bighairi ilmin, anabishana kuhusu Mungu kwa jambo ambalo hana elimu nalo. Anaweza akajadili mambo ya kaburini na kusoma hajasoma, kuhusu mema. Kwanza hata lile jina lenyewe linalopatikana ukitenda mema, kwanza anakosea, utapata sawabu. Inaitwa thawabu, sio swawabu. Swawabu kitu kingine, utapata sawabu hiyo. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safan la yatakallamuna illa man adhina lahu rrahmanu wa qala sawabu. Ndio hiyo hapo tunazungumzia thawabu, sio swawabu. Swawabu kitu kingine na thawabu kitu kingine. Sasa mtu anajadili kuhusu mambo ya Mungu bighairi ilmin, pasina taaluma yoyote kwenye hilo, wala hodan, wala hana muongozo wote katika huo mbishano wake, wala kitabi munir, wala maandiko yenye kumuonesha hilo, wala kitabi munirin bidhalika, wala hana maandiko yanayomuonesha hicho anachobishana kwacho. Wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, na ikitokea sasa wameambiwa ninyi, hebu acheni mambo hayo, fuateni mafundisho aliyoyateremsha Allah. Qalu, wanajibu kwa fedhuli, bal nattabi'u ma wajadna alaihi abaana, acheni zenu, si tunafata yale tuliyowakuta nayo nani? Wazee wetu. Aba hapo sio baba eh? Ni wazazi. Inaweza ikawa mama, inaweza ikawa babu, inaweza ikawa bibi, ndio maana ya aba hapo. Sisi tutafuata yale tuliyowakuta nayo wazee wetu, ndio majibu yao. Sasa wewe Ustadhi Sheikh Maimbo ukiwaambia jamani, haya mambo ya ngoma ngoma jamani, tuachaneni nayo. We mama yako hajafundwa? Kwani mimi nimekataa kufundana? Mimi nimekataa ngoma, sio kufundana. Sasa msichanganye maelezo. Kufundwa imo, na ukienda mbali kama binti anaolewa, kufundwa ndiyo sunna. Mnanielewa? Binti kama anakwenda mbili, kufundwa ndiyo sunna, kwa sababu anakwenda kukutana na vitu hajawahi kukutana navyo, lazima apate tuition.
Unasoma katika historia mmojawapo, Mama Aisha alikuwa katika wale wanaita nini wale, ndio nani wale makungwi eh? Mama Aisha alikuwa hivyo, kwa anakwenda mpaka akirudi Mtume anauliza, vipi mambo yamekwenda vizuri? Dufu kidogo lilikuwepo, makungwi. Kwa hiyo mimi sizungumzii kufundwa binti, mimi ninachozungumzia nini? Ngoma. Kufundwa, acheni wafundwe. Sasa huku anakuja ajui chochote, inakuwaje sasa? Badala ya kumgusa bega mumewe atashika ukuta, maana anamuogopa, atafanya namna hii kama kinyonga. Akipata tuition yaka anajiatia puka taratibu taratibu tena, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Mnaelewa vizuri eh? Sasa ukiwaambia tuacheni mambo ya ngoma, wanasema mamako yeye hajafundwa, babako yenyewe amezaliwa na mwanamke aliyefundwa. Utapewa maneno mpaka utaona hapa wakati wote nakosa radhi. Wanataka kufuata waliowakuta nayo nani? Wazee wao. Allah anasema awalau kana shaitanu yad'uuhum ila adhabi sa'ir, ala takdiri kana eh? Hata kama mnaendekeza waliowakuta nayo wazee wenu, walau kana shaitanu, hata kama alikuwa shetani, yad'uuhum ay kana yad'uuhum, alikuwa akiwalingania akiwa kampeni, ila adhabi sa'ir, kwenye mateso ya moto. Nyi mtawafuata tu wazee wenu, hata kama wazee wenu mnaona walivaliwa na shaitani, shaitani akawa anawaita katika mateso ya moto, nyi mtafuata wazee tu. Tunafahamiana? Allah asema man yuslim wajhahu ila Allah, majazi mursal min dhikri aljuz'i wa iradati alkulli. Wa man yuslim, man shartiyatun umumia, sio istifham. Na yeyote yule yuslim wajhahu, aliyejikita kisawasawa uso wake ila Allah, aliyeukabidhi uso wake. Na hapa umetajwa uso, kilichokusudiwa hapa ni mwili mzima. Na yeyote yule aliyeyakabidhi maisha yake kwa Allah, min dhikri aljuz'i wa iradati umetajwa uso lakini umekusudiwa ni mtu wote mzima mzima. Na yeyote yule aliyeukabidhi mwili wake, aliyeyakabidhi maisha yake kwa Allah, wa huwa muhsinun, tena hali ya kuwa yeye ni mwenye kufanya mazuri mazuri, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, eleweni hakika huyo ameshikamana na kamba madhubuti, sio kamba ya ukindu huyo aliyokamata ni kamba kama zile kamba za maboti na meli za kusokota kufungia gati, umekamata kamba madhubuti. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, hakika mtu huyo ambaye kajikabidhi kwa Allah maisha yake, hakika huyo ameshikamana na kamba madhubuti. Wa ila Allahi aqibatul umur, na kwa Mwenyezi Mungu tu ndipo yanapokomea mambo yote. Harakati zetu zote, mishe mishe zetu zote zinakoma kwa nani? Kwa Allah. Tufanye tunachofanya, kila tunachofanya kinakwenda kutua kwa Allah. Wa ila Allahi aqibatul umur. Kuwa utakavyoamua kuwa, lakini jua kila chako kinagota kwa nani? Hata ukiamua kuwa wewe unaabudu vibanda, mambo yako hayaendi kwenye vibanda. Wa ila Allahi aqibatul umur. Baada ya hapo, yusalli Llahu subhanahu wa ta'ala nabiyahu Muhammadan, Mwenyezi Mungu sasa anamliwaza mtume wake Muhammad. Wakati mwingine shehe unapiga kelele, namuona hapa Shehe Musa wakati mwingine anahimiza mchango mpaka anachoka, anapata 2000 tu. Na bwana tujitahidini, anatafuta aya sasa za kutupeleka peponi. Haya usione wewe Shehe Musa anakukuta. Allah anamuliwaza bwana mtume, anamwambia waman kafara, Na yeyote aliyeamua kuteua ukafiri, waman kafara, na yeyote aliyeuteua ukafiri, fala yahzunka kufru, isikuhuzunishe kufuru yake, ukafiri wake usikuhuzunishe. We kazi yako si ushasema, umemwelekeza, umemfahamisha, hataki. Kadiri unavyomuwaidhi, unampa nasaha, hataki. Ye ameamua abaki kwenye nini? Ukafiri. Waman kafara, kazi kubwa umefanya. Na yeyote aliyeamua kuteua ukafiri, fala yahzunka kufru, basi usikuhudhunishe nini? Ukafiri wake. Kule tumekuwa tukikariri sana katika surati Al-Kahfi, wa qul haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina nara. Ukienda katika surati Dahr, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yani wewe una take choice what you need. Mungu hakulazimishi, kakupa, teua mwenyewe unachokitaka, kakuongoza njia. Hii ndiyo nyeupe kwenu wapi? Tegeta. Ukipita hii ndio unafika Tegeta. Lakini hii Kigamboni, wewe ukaamua mwenyewe, mimi naenda Kigamboni. Kwenu wapi? Tegeta. Ukipotea analaumiwa nani? Si ushaelekezwa? Hii ndio ya kule unakokutaka, lakini huku Kigamboni, mimi naenda huku huku. Waman kafara fala yahzunka le kufru. Aliyeamua kwa maksudi kukupuuza akateua ukafiri, usikuhuzunishe ukafiri wake ya Muhammad. Ilaina marji'uhum. Mungu anasema liifadati ta'dhimi wa takbiri, ilaina marji'uhum wa fihi hasrun wa qasrun ma'an. Asili yake ilikuwa nini? Marji'uhum ilaina, akatanguliza ilaina shibu jumla liifadati alhasri wal qasri, hakuna vinginevyo. Ilaina, kwetu sisi tu, marji'uhum ndiyo eneo marji, masdar mimi hapo imekaa ikifidisha ismu makani, makanu rujuu. Ilaina marji'uhum, kwetu sisi tu ndiko watakorejea wote, na wakirudi hawaachwi. Angalia lugha aliyoitumia Mungu, lugha za Qur'ani. Akusema fanukhbiruhum, angalia, akusema fanukhbiruhum, angalia neno alilolitumia nini? Nabba afaala, tutawaeleza kimoja. Hiyo nabba taf'ili hiyo ya wuqu'u shay'in, ya wuqu'u shay'in shay'an fa shay'a, tutawaeleza kimoja baada ya kingine. Fanunabbiuhum, basi tutawaeleza kimoja baada ya kingine. Bima amilu, kwa yale waliokuwa wakidumu nayo kuyafanya. Inna Allaha alimu bidhati sudur. Sio kufanya tu hapa, kasema fanunabiu bima amilu, lakini anabadilika mpaka kwenye dhamiri. Inna Allaha alimun bidhati, Mungu atakuelekezeni, atakwambieni kimoja baada ya kingine katika mlivyotenda, lakini pia anajua mpaka dhamira zenu katika kutenda. Ndio alimun bidhati sudur, ajua vizuri mno yaliyo ndani ya nyoyo zenu. Kwenda kuswali lengo lako lilikuwa nini? Mungu anajua. Wewe kuna Jumanne uliswali alasiri, uliswali kwa ajili yangu na mimi nimeipokea ibada yako, thawabu zako, malipo yako hayo. Wewe ulikuja kuswali, ulisikia kuna mgao wa futari, kwenda kuswali, una ulichopata, hii sawa na shirki. Mungu fanunabiuhum shay'an fa shay'a. Inna Allaha alimun bidhati sudur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ayajua vyema yaliyomo ndani ya nyoyo zenu. Numati'uhum qalila, tunawatia kwenye starehe qalilan, starehe iliyokuwa kidogo tu, au zamanan Qalila. Numatiuhum qalila, imma tutaifanya qalila kuwa ni nini? Ni natu ya masdari mahdhuf, wal aslu numatiuhum mataan qalila, au itakuwa ni naat ya dharfu iliyoondoshwa, numatiuhum mataan qalila au numatiuhum zamanan qalila, tunawatia kwenye starehe, tena starehe yenyewe ndogo tu, wao wenyewe ndo watapagawa nayo. Yani Mungu anasema hapa duniani atatupa starehe kidogo, yani kama vile ingekuwa mwanadamu aseme mimi ninachota raha yenyewe na kuchotea kwenye kucha, alafu unapagawa nayo starehe iliyochotwa kwenye nini, na ndio nyingi ndio kubwa, sema hiyo kidogo tu. Numatiuhum, tunawapa starehe, tunawatia katika starehe mataan qalila, tena starehe yenyewe tunawapa hii ni kidogo, watachanganyikiwa na TV hivi, smartphone hivi, wanawake wanawake kidogo hivi, unaona kamari kamari kubeti hivi, yani kidogo tu. Au numatiuhum zamanan qalila, tutawatia katika starehe ndani ya kipindi kidogo, kipindi kifupi tu, alafu tunawanyakua pamoja. Kisha anasema baada ya hapo, kwa kuwa waliamua kukufuru, siku ile nyuma amemwambia mtume wa nini ile, wa man kafara fala yahzunka kufru. Sasa watu sampulio wameshaamua kuwa makafiri, Allah anasemaje? Numatiuhum qalila, wameamua kuwa makafiri, tutawapa starehe, lakini kwa kipindi kidogo sana, na starehe yenyewe watakayopewa ndogo sana, na wala wasijione wakikaa katika starehe dunia wanaenjoy wakajiona wanamafika. Sikiliza mbele, Mungu anasema nini? Thumma natarruhum, kisha tutawasukuma ndani. Yule nani yule mwandri yule, sukuma ndani. Thumma natarruhum, kisha tutawasukuma ndani, ila adhabin ghaliz, tunawasukuma kwenye nini? Mateso mazito. Adhabin ghalizin, kwenye mateso mazito. Starehe kidogo waliostarehe, lakini mateso yake ni mazito. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, anaambiwa Bwana Mtume, kuna darsa hapa ndani. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda fiha darsun ghairu darsin ma'rudh, ndani yake kuna somo ukiachana na darsa lililowekwa hapa, kuna lingine limejificha ndani. Ikitokea umewahoji, hebu nyie mnamkufuru Allah, man khalaqa samawati wal arda, kwani ni nani aliyeziumba mbingu saba na ardhi? Sikiliza majibu yao, lazima watasema. Watasemaje? La yaqulunna Allah. Imeondoka hapo nunul i'rab Litawali al-amthali walitisali binuni tawkidi athqila, asili yake ilikuwa la yaqulunanna, la yaqulunanna, imeondoka ile nunul i'rab litawali al-amthal walitisali binuni tawkidi thaqila. Wallahi watachokijibu kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni nani? Allah. Ukiwauliza lazima watakubali Mungu ndo kaumba mbingu na ardhi. Sasa kul alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume, wakijibu hilo mshukuru Allah, sema alhamdulillah. Si wamekufuru, wamekukataa, basi we mshukuru Mungu walau kwa kukubali tu kwamba mbingu na ardhi zimeumbwa na Allah, walau kwa hilo, si dogo hilo, kukubali kwamba mbingu na ardhi ameumba nani? Mshukuru Mungu walau hilo wameliona. Inawezekana ikawa hamu yako leo upate pilau kwa nyama ya kuku, futari yako magimbi, tambi, haragwe kidogo, salata pale pembeni, kachumbari kachumbari nini na matunda, ndiyo hamu yako. Allah Akakudondosha kwenye muogo wa nazi, hauna kingine, na jioni ukapata ugali kwa mboga mboga, basi hata kwa hilo shukuru. Ndio maana la yaquluna Allah qul alhamdulillah. Hata kama ulikuwa unatarajia upate katika darasa lako wanafunzi 1000, Mungu kakupa 40, qul alhamdulillah. Mungu anatutaka tushukuru hata kama hatukufika pale tunapopataka, lakini kwanza shukuru kwa hicho hicho alichokupa Allah. Kwa nini Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawa wamekukataa na wamemkataa Allah, lakini ukawaweka kwenye kikao kuwauliza, kwani mbingu na ardhi aliyeziumba nani? Majibu atakwambia aliyeumba ni nani? Allah. Kwa jibu hilo tu kwamba Allah kaumba mbingu na ardhi, we mshukuru Allah. Unadhani kuna siri gani? Kule alipomwambia Mtume, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Hao wanafunzi Imamu Idrisa uliwapata 15, mshukuru Mwenyezi Mungu, tena kuwa na moyo mkunjufu, itakuwa sababu Mungu akakuongeza neema, ima ya hao wanafunzi wengi au akakupa neema nyingine. Inawezekana mwenzio mimi na wanafunzi 300, lakini wote Mungu kaninyima wanafunzi wenye adabu, wote vivuruge. Alafu wewe Allah akakupa wanafunzi 12, ukapata wanafunzi wa kurithi kazi yako, ukiwa na dharura zako wanakusaidia, una 12 tu, lakini watiifu, wana adabu, una enjoy. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kile alichokupa, Mungu atakuongezea. Ndio tafsiri yake. Leo amekubali kwamba mbingu saba na ardhi saba ameziumba Allah, eh? Mshukuru Mwenyezi Mungu na kuwa na moyo mkunjufu, atakupa neema nyingine. Inawezekana katika hao hao Mungu akawanyakua wakawaacha wenzao wakaja kwako kwa kule kushukuru kwako. Kwa nini? Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Mwenyezi Mungu hapotezei, hafumbii macho kumlipa yule ambaye aliyetenda zuri mno katika matendo. Mungu hapotezei muda wa kuwa kataka umshukuru akikupa neema. Ukimshukuru lazima na Mungu naye atafanya kitu. Kitu gani? Sio kazi yako, mwachie. Ukienda katika misikiti ya wenzio, Sheiza, saa 6 tu pengine 5:30 tika tika Ijumaa, we mpaka saba kasoro na mstari mmoja. We piga kazi hao hao uliowapata, fanya kwa ikhlasi hao hao. Mimi nakumbuka niliwahi kuwaambia pale msikitini kwa Alimsha, wakati Sheikh Amir Taju darsa lile analiacha kwa mjukuu wake, ndio ametoka Madina, anaitwa Amir Taju Swaghir, na baadaye naye alikuwa kadhi wa Zanzibar. Siku ile darsa linaachwa, sisahau katika masikio yangu na kwenye macho yangu kama ninaiona hivi. Babu yule, wanamjua wazee, yule mwenye sauti nyembamba, alikuwa anasema, namwambia babu, hawa washanizoea mimi, lakini weye fanya kazi, usiangalie mimi, kwa ikhlasi. Ukifanya kazi kwa ikhlasi, msikiti utajaa, utafunga mpaka barabara. Katika maneno aliyosema babu yule Sheikh Amir Taju mwenyewe yalikuwa ni haya nayakumbuka pale msikitini kwa Alimsha. Wallahi, wanaokumbuka, ilifika wakati Zanzibar watu walikuwa wanakaa vijiweni, Amir Taji huyu mdogo na yule nani kazidi ilmu, watu walikuwa wanavutana chuma kile, naye alikuwa anapita nyayo za babu yake, lakini pia kuna mahala alikuwa anaongeza uzito. Maana katika jumla ya mambo yake Amir Taji Saghir, yeye katika darasa zake sio nahau na sarfu tu kama yule, yeye na mibalagha juu, mimantiki juu.
Na ukimsikia anafanya bara lake, lakini akitoka ndani mtu wenyewe ndio huyu, kama Chidada tu. Sheikh Amir Taji sasa alikuwa mfupi tu kama babu yake mwenyewe. Alifanya kazi alivyoelekezwa na vile alivyosoma, wala hakuadaika. Mbona wanafunzi wenyewe wanakuja darasani 15 tu.